Wewe. Yule si mumeo yule.
Eh, mume wangu, vipi kwani?
Yangu nawe unazidi kujibweteka. Wewe mimi kila siku nakwambia mumeo anakuchiti shoga yangu. Haya, ushajua.
Sikiza nikwambie. Yule ni mume wangu, isitoshe namwamini. Inawezekana yupo tu katika mambo yake ya biashara. Unaweza gani ananichiti? Mimi mume wangu namwamini sana.
Makubwa. Shoga yangu wewe umezidi kuzubaa. Wewe umezidi kuzubaa ndio maana wenzako wanakuchukulia. Yule pale mumeo namuona mimi kwa macho yangu. Ina maana macho yako haya.
Pengine kakaa tu na mambo yake ya biashara.
Kukaa wapi mtu ostazati na mikanzu yake akakae pale kwenye kigrosari anafuata nini shoga yangu?
Sawa, siwezi kuto kumwamini mume wangu ni kuamini wewe. Yule atabaki kuwa mume wangu tu. Ya mume wangu ana swali, ana hofu ya Mungu. Hawezi kufanya hayo mambo unayofikiria wewe.
Bibi umepigwa. Umepigwa na kitu kizito. Upo shoga yangu? Bale hamna kuswali wala kunini pale shoga yangu yule mzinzi yule anazini pale upo bibi wewe. Na ukitaka kujihakikishia tu ndo kamuone.
Yule atabaki kuwa mume wangu tu.
Kwa hiyo mimi tena uniamini shoga yako. Shoga yangu mimi nakupenda. Kwanza shoga yangu wewe mzuri. Haiwezekani mumeo akuchiti.
Sawa, twende.
Ndo twende shoga yangu kamuone. Twende. Shoga yangu wewe. Ukikaa umekaa wewe, nakwambia tembea. Nikikwambia mimi naonekana mna. Unaniona twende shoga yangu.
Ah, msukule wako unakuja. Unajua sipendi usumbufu eh?
Msukule?
Mume wangu. Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Mume wangu umetoka nyumbani mtoto anaumwa. Unasema unaenda kazini unarudi saa 7 mpaka muda huu upo hapa. Hivi mwanaume mimi nimekukosea nini? Nilichokosea nini katika maisha yako labda?
Dada, subiri kwanza. Naona umekuja hapa mume wangu, mtoto anaumwa, sijui nini, elele. Kwa hiyo akirudi nyumbani mtoto anapona? Hujanisikia?
Na ndio maana nilipofika
Yeye akirudi nyumbani mtoto ndo anapona?
Wewe sababu umevaa huo ushungi mweupe, wewe unajua unafanana na nani yani? Alafu wewe mbona unamchekea wewe? Yaani mtu umemkuta amekaa baa na mumeo. Unamlilia, "Ee Mungu, ee Mungu." Ha, shoga yangu wewe umezidi kuzubaa. Hapa Mungu hayupo. Dili na huyu kibeti 15 huyu malaya wa mtaa.
Kwa hiyo wewe unaongea
kama nimekukosea dadangu naomba samahani. Maana nilivyofika niliongea na changu sijaongea na wewe. Alafu tambua ndoa inauma dadangu. Isitoshe mume wangu kamwacha mtoto nyumbani anaumwa. Unakuja unakaa naye.
kama ungetaka hivyo basi ungemsubiri mume wako nyumbani.
Sasa
Umekuja hapa kufuata nini?
nimemfuata mume wangu.
Aongea shida yako uondoke.
Na ndio maana nikamfuata mume wangu kaambia, kipi nilichokukosea mume wangu? Swala yote unaoswali mume wangu ya nini? Mume wangu, naomba inuka tuondoke nyumbani.
Mke wangu.
Samahani nini?
Leo hii nakutabana mwanamke. Majirani mimi watanisema vipi? Watanifikiria vipi mimi majirani? Mume wangu nakuomba. Inuka twende nyumbani.
Inuka kama unajeulia kuondoka.
Inuka, unang'ang'ania wewe kwenu hapa. Inuka uondoke kwenu.
Mbona unafuatilia mambo yanakuhusu?
Yananihusu ndio na lazima nifuatilie. Hii muone eti kimejikalisha mwenyewe hapa mbwe lakini.
Ah, kia Mungu eti tuondoke. Yaani ukiona umenyanyua mbaliga zako hapa, umeenda kwa kikaragosi wako. Kuanzia leo hii sijamaliza. Usinitafute, usitafutane. Utakula jeuri yako.
Subiri kwanza, tangulia nyumbani kwanza.
Unasubiri nini? Ushija na gazeti lako, nenda.
Yaani yule mwanamke naye hebu niachie.
Ah. Tangulia. Tangulia. Utakuta nyumbani, tangulia.
Nenda nawe unasubiri nini?
Kwa
Ushinda kuambia nenda mama, fungasha.
Eh, toka usinifokee.
Muangalie kwanza kijitu kimekondeana baraka.
Toka! Una bahati nakwambia kakuchekea. Ningekuwa mimi kuanzisha barangati lione. Nyo. Zangu wewe mbona ningekuonyesha? Twende shoga yangu, achana na yale ile jana likirudi ile. Achukua mume wangu, mbona ningemkomesha leo asingelala nyumbani.